Wakulima wa majani chai katika kaunti ya Nyamira wameibua malalamiko dhidi ya mizozo ya kila mara miongoni mwa wakurugenzi wa sasa na walioondoka, wakisema mizozo hiyo imeathiri sekta ya chai. Wakizungumza katika eneo la Omokirondo huko Nyamira Kaskazini, wakulima hao wamelalamikia hatua ya wakurugenzi kutowapatia malipo ya nusu mwaka kama ilivyo katika maeneo mengine yanayokuza chai nchini. Hata hivyo, akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika kiwanda cha majani chai cha Sang'anyi, Vincent Atei, ameakana madai ya wakulima hao.
Sasa ng'anyi kupate kwa nini? Hii tunasema nusu mwaka. Sasa matarakta ya zamani na ya sasa wanaendelea kupigana. Sasa ni kitu gani kinaendelea katikati? Tunasumbuka. Serikali wate tusaidie. Kwa maana sasa tunaenda wapi? Watoto wanafunguzwa shule. Na nyumba hakuna kitu tunakula na chai tunachuna. Sasa namna gani? Tunalilia serikali tusaidie.
Ukiuliza wale wako wanakuambia wale walihama na pesa, na miaka imepita mbili. Ukiuliza wale walitoka wanasema waliwacha pesa yote. Sasa hiyo mfutano yao, sisi tumekuwa kama nyasi ya kuumia. Sisi ni nyasi tumeumia. Sasa kwa nini tuumie na serikali iko?
Deputy President na President wetu walisema pesa watatuletea. Sisi walimaji hatujapata hiyo pesa nusu mwaka, na mafaktori wengine wamepata pesa. Sisi bonus ya Sang'anyi hatujaona. Hawa madirekta wenye walitoka na wenye wameingia hatujaona jenye wanaongea, na ndio tunaongojea, tumeongojea hata tumechoka.
Ile wanasema nusu mwaka na hatuoni. Madirekta ya zamani wanasema ati hawa ndio wamewacha pesa zote hapa tutakuja pewa. Na hii wengine waliingia wakasema ati hakuna pesa. Na sisi watoto tunataka kuchukua shule, watoto wanafunguzwa, jua ndio hiyo, kila kitu hakuna nyumbani, tunalala njaa kwa sababu ya kuchuna chai au wanaenda pigana kwa sababu ya chai yetu. Kwa hivyo sasa tunasema sasa serikali itusaidie, serikali ingilia ndani, alafu mjue hiyo pesa inaendanga wapi, mnasema nusu mwaka.